Tanzania, mkoa wa Kikodi Dodoma, tunayo furaha kutembelea kituo cha malezi ya watoto yatima cha Arrahman Orphanage Center kilichopo Chang'ombe. Tumekuja kwanza kwa sababu ni mwezi wa kuwashukuru, na katika kuwashukuru walipa kodi tumeona tulete kidogo kwa jamii kile tulichonacho leo kwa jamii, kwa maana ya Dodoma. Tumekuja kwenye kituo hiki, lakini tumekuja kuwakumbusha walipa kodi kwamba kama kila mmoja atalipa kodi kama inavyopaswa, tutaiwezesha serikali kuhudumia vizuri jamii tulizonazo na tukapunguza watoto wenye mahitaji maalum kama hao. Nitoe wito kwa walipa kodi wote, tutimize wajibu wetu ili serikali itimize wajibu wao. Lakini niwaombe wale wenye uwezo, mama tunampongeza anafanya kazi kubwa, na wao waguswe waje wajitolee kusaidia hiki kituo, na tumewataka kumsaidia zaidi mama ni kuwawezesha hao watoto wasome na wao watimize ndoto zao, na wameniambia wengine watakuja kufanya kazi TRA, lakini kimsingi watakuja kuisaidia nchi yetu.
Jina langu ni Rukia Hamisi Abdalla, ni mkurugenzi wa kituo hiki. Leo TRA wamefanya vizuri, wameonyesha mfano mzuri kuja na mahitaji ya watoto, lakini pia tunaiasa na kuihamasisha jamii yetu pia iweze kukumbuka hili jambo ni muhimu kabisa, na pia tunaiomba serikali yetu itusapoti kuwa na fungu maalum katika vituo kama hivi ili tuweze kukabiliana na changamoto, na hasa msimu wa mwaka mpya wa masomo mwezi wa 12 kama huu, kila mtoto anataka mahitaji yakamiliki ili aende shule. Ukiangalia mtoto mmoja wa serikali anatumia karibu 180,000 ili vifaa vyake viweze kukamilika, na mtoto wa shule ya msingi anahitaji kama 120,000 ili aweze kukamilisha vifaa vyake. Sasa kwa idadi ya watoto wengi kama hawa tunapata changamoto mno. Kwa hiyo tunaomba mtusapoti serikali. Mama atuangalie kwa macho mawili, ajalie ingalao fungu maalum kwa ajili ya vituo kama hivi ambavyo tunaisaidia serikali. Sasa hivi matukio ya ubakaji yamekuwa ni mengi na watoto wanaletwa kwenye vituo, kwa sababu kabla kesi haijaisha polisi lazima mtoto aje aishi humu miezi miwili mitatu, na huenda mtoto akaja na nguo moja ile ile aliyovaa tangia amepatikana huko kwenye tukio, lakini akifika hapa kwenye kituo lazima tuhakikishe tumempeleka aendelee na shule, na hawezi kwenda shule mpaka ukamilishe vifaa vyake kwa haraka haraka ili aweze kuendelea na shule. Na wengine wanaopatikana huko mitaani wanakuwa hawajasoma kabisa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwaenda kuwaunganisha na walimu wa shule ya Chang'ombe A kule, wanapokea watoto na wanaingiza katika madarasa ya Menkwa, na watoto wana akili nzuri tu lakini wanashindwa kuwezeshwa. Kwa hiyo wakifika hapa sisi hatuchelewi wala hatukai nao muda, tunawapeleka shule.